Ainuliwe aliye mtakatifu, aliye mfalme wa wafalme, aliye Bwana wa uzima. Leo tunatafakari kitabu cha Zaburi ya nne na ule mstari wa nne na watano. Huyu mtunzi wa Zaburi ametupa tutafakari haya kwa sababu ametupa urisi wa kutafakari neno la Mungu. Ile Zaburi ya nne na mstari wa nne unasema, mwe na hofu na msitende dhambi. Kwa nini huyu mtunzi wa Zaburi anasema muwe na hofu wala msitende dhambi? Kwa maana Mungu katika maisha ya mwanadamu aliyemwahidia akae katika dunia ili ailime aitunze. Kikubwa mausia Mungu aliyesema, alisema mwanadamu asitende dhambi, kwa sababu dhambi ni anguko, kama alivyoanguka Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni wakapoteza umiliki. Kwa hiyo Mungu anazosisitiza kikubwa, anasema mwanadamu asitende dhambi, ayaishi ya Mungu, ayatende ya uaminifu, ayatende ya sifa, kwa maana ye ni Mungu aliye mwaminifu. Kwa maana usipotenda dhambi ataachilia zile neema na kweli na baraka zitakufunika katika maisha yako. Lakini huyu Mungu anasema mtafakarini vitandani mwenu na kutulia. Yaani huyu Mungu anasema tumtafakari vitandani mwetu na kutulia, kwa sababu Mungu unavyomtafakari Mungu, tafakari ya Mungu, lazima maisha yako uwe na muda, unatenga muda wa tafakari ya neno la Mungu, unamtafakari ukuu wa Mungu, maisha ya uaminifu wa Mungu anayekutendea katika maisha yako. Kwa maana ukitafakari Mungu, hiyo tafakari Mungu ataachilia ufahamu na hekima ndani ya maisha yako. Utamwona Mungu akitembea na wewe katika nyanja mbalimbali, atakupigania katikati ya wafalme, atakushika mkono. Kwa nini Mungu anasema tumtafakari vitandani mwetu? Kwa maana anajua kwenye utafakari tunarudisha zile hisia kwamba yuko Mungu muumba mbingu na nchi, aliye mtakatifu, aliye Bwana wa uzima, aketie mahali pa juu palipoinuka sana. Kwa maana haya yote anasema ili mwanadamu adumishe sana ushirika wa kumtegemea yeye katikati ya maisha yote, ajue kwamba yuko Mungu aliye mwaminifu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Lakini Mungu akiwa mwaminifu, ina maana chochote utakachokifanya utafanya kwa haki ya Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha sana kumtafakari huyu Mungu. Anasema toeni zabihu za haki na kumtumaini Bwana. Toeni zabihu za haki na kumtumaini Bwana. Kwa nini Mungu anasema toeni zabihu za haki? Kwa maana siku zote zabihu yoyote unaitoa kwa Mungu lazima iwe na haki, iwe ni zabihu yenye haki mbele za Mungu, inene mema ndani ya jina la Mungu, inene ya utukufu, inene ya sifa, inene ya uaminifu, inene ya matendo makuu. Kwa maana hiyo zabihu ukitoa moyo wako zabihu ya kumpendeza Mungu, ndipo Mungu atakapojiadhimisha ndani ya moyo wako, ndipo Mungu atakapojifunua ndani ya moyo wako. Kwa hiyo neema na kweli zitakufunika ndani ya maisha yako, ule upendo wa kimbingu na nchi utakufunika katika maisha yako, utaziona fadhili na kweli zikikufunika katika maisha yako, utayaona matendo makuu ya ajabu waliosimuliwa baba zetu wale wa imani, utayaona hayo matendo makuu katika maisha yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kwa maana Mungu kama ameruhusu kwamba tumtolee dhabihu ya haki, kwa maana najua baba zetu wa imani wakina Ibrahim alitoa dhabihu ya haki ambaye ni mwanaye pekee ambaye ni Isaka, alitoa dhabihu ya haki ya kumpendeza Mungu, ndipo akahesabiwa haki katika maisha yake, akahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alitimiza lile agano kwa uaminifu. Kwa hiyo nasi tukitenda kwa uaminifu, kwa moyo wa kupondeka, kwa rehema na kwa upendo wa Mungu Baba, hata Mungu katika maisha yetu atajifunua kama rafiki mwema, Atajifunua kama kiongozi mwema, atajifunua kama Mungu alivyojifunua kwa baba zetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe sana yale Mungu aliyotuahidia, tuyatende, tuyatende kwa moyo wa ukamilifu, tuyatende kwa moyo wa kutetemeka na kuhofu, ndipo Mungu atakapojitukuza ndani ya maisha yetu, ndipo Mungu atakapotembea na sisi katika maisha yetu. Tutaziona baraka zile alizoziahidia Mungu, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu, lazima tuanze sisi kumwamini Mungu, tuanze sisi kumtolea dhabihu za haki ndani ya maisha yetu. Hakika Mungu atatawala ndani ya maisha yetu, atakuwa tegemeo letu katika maisha yetu, kwa maana haya yote yamesemwa ili sisi tutukuzwe katika yeye, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Ule mstari wa 5 unasema, wengi husema nani atakayetuonyesha mema? Ni nani atakayetuonyesha mema? Kwa maana Mungu ndiye atakayetuonyesha mema katika maisha yetu. Kwa maana tukitenda ya uaminifu ya haki, hakika huyu Mungu atatuonyesha mema ndani ya maisha yetu, yale mema yaliyoahidiwa kwamba mwanadamu nitamtendea mema akikaa katika haki yangu, akikaa katika agano langu, akikaa katika uaminifu wangu, ndipo mimi Mungu nitaonyesha mema katika maisha yake. Kwa hiyo hayo mema, tukikaa katika uaminifu wa Mungu, tukikaa katika upendo wa Mungu, Mungu atajifunua katika maisha yetu. Mungu atatupigania katika maisha yetu. Tutaziona neema na kweli zikitufunika katika maisha yetu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tudumishe sana ushirika wa kuwa na mema katika maisha yetu, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu, aliye ni mwaminifu. Bwana atatuinulia nuru za uso wake tukitenda hayo mema. Bwana atatuinuliwa nuru katika uso wake, kwa maana yeye ni Mungu wa nuru. Kwa maana anasema nuru za uso wangu ziwaangazie. Kwa nini Mungu anasema kwamba mtu yoyote yule anayetenda kwa uaminifu, anayetenda ya wema na fadhili, Mungu atakuwa nuru yako? Kwa maana siku zote ukitenda ya uaminifu, ukatenda ya haki ndani ya maisha yako, nuru ya Mungu itakuangazia kokote utakakokwenda. Mungu atakuwa nuru ya uzima katika maisha yako. Mungu atakushika mkono, Mungu atakupigania, utakuwa nuru ya wengi, utakuwa nuru ya mataifa na makabila. Nuru itakuzukia, kwa maana nuru ni mwangaza wa Mungu, utaangaza katika maisha yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha sana huo ushirika wa kukaa katika ile kweli ya Mungu. Kaa katika uaminifu, kaa katika upendo, tafakari uaminifu na mapenzi ya Mungu aliyeyafanya katika maisha yako. Yale mema Mungu aliyeachilia katika maisha yako, yatafakari usiku na mchana. Ukiwa katika kitanda chako, Mungu anasema nitafakari mimi niliye mtakatifu wa Israeli, kwa maana najua kwamba wewe ukimtafakari kwa moyo wa kupondeka, hakika Mungu ataachilia fadhili na kweli ndani ya maisha yako. Hakika Mungu huyu ni Mungu aliye mwaminifu. Hakuna yoyote yule aliyemtegemea Mungu, Mungu akamwacha, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Kwa hiyo Mungu tukimtii zile yale maagizo aliyesema kwamba tuyatende, hakika Mungu atatenda ya uaminifu ndani ya maisha yetu. Tutaziona neema na kweli zikitufunika ndani ya maisha yetu. Tutasimulia matendo makuu ya ajabu aliyetenda kwa baba zetu. Hayo matendo makuu yatajifunua katika maisha yetu. Yeye Mungu atatuangazia hiyo nuru ya uzima ndani ya maisha yetu, atatuangazia nuru katikati ya mataifa na makabila. Nuru yetu itaangaza, tutachipuka, ile pembe itatukuka ndani ya mataifa na makabila, kwa maana watajua wewe ni Mungu ameangaza nuru ya uso wako, Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha sana uaminifu wa kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Tembea katika uwepo wa Mungu, kwa maana Mungu, ukiwa na uwepo wa Mungu hakuna jambo lolote litakalokushindikana kwa Mungu, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Wafilipi ile 4 na ule mstari wa 13 nasema kwamba hakuna neno lolote lisilowezekana kwa Mungu kwa aminiye. Kwa maana ukimwamini Mungu katika maisha yako yote yanawezekana. Chochote utakachokifanya utakifanya kwa imani, chochote Mungu atakithibitisha, atakuongeza, atakuzidisha, atakushika mkono kokote utakakokwenda. Mungu atakupigania katika kazi zako, atapigania chochote kile utakachokifanya. Mungu atasimama na wewe katika maisha yako, mwana wa Mungu. Hakika wema na fadhili za Mungu zimekufunika, mwana wa Mungu. Nenda kwa neema ya Kristo Yesu, mtafakari Mungu kwa upendo wake, mtafakari Mungu kwa uaminifu wake. Usitende dhambi, kwa maana dhambi ni anguko, dhambi linatutenga na Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Dumisha sana ushirika wa kukaa katika mapenzi ya Mungu. Dumisha sana ushirika wa kutafuta uwepo wa Mungu. Hakika Mungu atajifunua katika maisha yako, utaziona neema na kweli ndani ya maisha yako zikupigania kwa utukufu na kwa enzi yake, mwana wa Mungu. Barikiwa kwa neema ya Kristo Yesu. Mungu aachilie baraka za ushindi na za neema, ukamwone mkono wa Mungu wa ushujaa mwingi na utukufu mwingi ukikushika mkono, ukikupigania kwa neema ya kwa ajabu, kwa utukufu wa enzi yake aliye Mtakatifu wa Israeli. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu akushike mkono, mwana wa Mungu, kwa upendo wake. Amen.